Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darasa letu la leo tutatazamia juu ya uchambuzi kwa mtu aliyeota ndoto ya kwamba yupo kwa mganga anatibiwa. Mada hii tutaizungumzia katika vipengele vinne. Bimaana tutapata uchambuzi wa aina nne kulingana na ndoto hii ya mtu aliyeota yupo kwa mganga anatibiwa. Kwa utapata tafsiri yenye mlolongo wa vipengele vinne. Kipengele cha kwanza cha mtu aliyeota ndoto kwamba anatibiwa kwa mganga wa tiba za asili, nini maana yake? Kipengele cha kwanza ni ishara ya uponyaji na urejesho wa afya. Hichi ndio kipengele cha kwanza katika mada yetu ya leo ya mtu aliyeota ndoto anatibiwa kwa mganga. Ndoto hii inaonyesha kwamba unahitaji uponyaji wa kimwili, bimaana kwamba utakuwa labda una maradhi yanayokuandama au una matatizo yanayokuandama. Hivyo basi unahitajika wewe uweze kufanyiwa tiba ya kimwili dhidi ya matatizo yanayokukabili, dhidi ya misukosuko ambayo unayokabiliana nayo katika maisha yako. Kwa hiyo unahitajika wewe uweze kufanyiwa tiba ili kuondoa hayo maradhi ambayo yanayokuandama. Vile vile katika kipengele hichi kinazungumzia kwamba pia ni hali inayokuonyesha kwamba wewe ni ishara nzuri ya kurejeshwa katika hali ya amani baada ya kukabiliana na matatizo mbalimbali, baada ya kukabiliana na changamoto mbalimbali, basi unarejeshewa amani hivi karibuni. Ndiyo maana yake. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili ni ulinzi dhidi ya madhara ya kiroho. Kipengele cha pili ni ulinzi dhidi ya madhara ya kiroho. Ndoto hii inamaanisha kwamba kuna nguvu mbaya za kichawi zinazoathiri maisha yako. Hivyo ndoto hii inasimama kama moja ya kukupa ishara ya kutafuta tiba au kinga dhidi ya madhara ambayo yanayokukabili. Hichi ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu inasimama ndoto hii kama mwongozo wa kiroho. Kipengele cha tatu inasimama kama mwongozo wa kiroho ndoto hii, bimaana inakuashiria kwamba ya kupaswa wewe utafute mtu mwenye hekima, mtu mzima ambaye anayeweza kukushauri juu ya kukabiliana na mambo yako, juu ya kukabiliana na changamoto zako, ili uweze kuziondoa hizo changamoto zinazo kukabili katika kipindi hiki. Basi mtafute mtu mzima, mtafute mtu mzima mwenye hekima ambaye atakayeweza kukujenga na kukushauri katika kupambana na changamoto ambazo unazokabiliana nazo. Vile vile inakusimamia kwamba ndoto hii kama moja ya ishara yatakikana wewe utafute mafunzo juu ya tiba, yani uwe mganga wa tiba za asili. Jifunze tiba kwa waganga, jifunze tiba kwa watu wenye elimu na taaluma, utafute mwongozo wa tiba kwa ajili ya kuweza kusimama kama mtabibu kwa kuweza kuwasaidia watu wengine. Hichi ni kipengele cha tatu. Kipengele cha nne ambacho kitakuwa ni cha mwisho kinazungumzia kwamba ishara ya mabadiliko katika maisha yako. Kipengele cha nne kinasimama au kinazungumzia kwamba ni ishara ya mabadiliko katika maisha yako. Kwa hiyo hiyo ndoto inakuashiria kwamba kuna mabadiliko ambayo utakayokumbana nayo katika maisha yako. Kama wewe labda ni mtu unayekabiliana na mambo magumu, ni mtu ambaye unakumbana na changamoto mbalimbali, basi ndoto hii inakuashiria kuyavuka hayo magumu uliyokuwa nayo, kuyavuka hayo matatizo magumu unayokabiliana nayo. Hivi ni vipengele vinne ambavyo vimetokana na tafsiri ya ndoto ya mtu aliyeota yupo kwa mganga anatibiwa. Tafsiri zipo nyingi sana za mtu aliyeota yupo kwa mganga anatibiwa. Hutegemea na mandhari ya uotaji, sawa, hutegemea na mhusika alivyo. Kwa hiyo ndoto muda mwingine ina tafsiri kutokana na kichwa cha mtu. Kwa hiyo tafsiri ya ndoto hii ya kwa mganga, zipo tafsiri nyingi, ila mimi leo nimependa tu niwaletee vipengele hivi vinne. Usisahau kuacha maoni yako hapo chini Kama una maswali au na jambo lolote lile ambalo linalokutatiza, kuna sehemu ya wazi kabisa ya comment, andika kile ambacho wewe unachokiona, aidha katika swala la kushauri juu ya uendeshaji wa kipindi chetu, au labda kuna kitu unachohitaji tukizungumzie kwa upana zaidi, weka maoni yako katika sehemu ya wazi hapo chini ya comment. Na vile vile kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi wakati huu ni wako. Nachukua fursa hii ya kuweza kufanyiwa tiba sahihi kutoka kwetu. Kama unahitajia mawasiliano yangu, yapo katika sehemu ya description hapo chini, na katika screen pia namba zangu za simu zinapita. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.